Pili tulivu kabisa ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019 na kukaribisha katika kurasa hizi za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mabilioni ya FIFA yatua TFF, wampotezea Wambura katika mkutano mkuu unaofanyika huko mkoani Arusha. Kwa Wambura hakujadiliwa kabisa. Na habari nyingine katika gazeti inasema Karia awatibua Chadema, wamtaka aombe radhi. Hiyo ni gazeti la Mwananchi katika upande wake, katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo mbili kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema FIFA ya mwaga bilioni 11 yasema TFF. Na habari nyingine inasema Kakolanya ageuka bubu. Habari nyingine katika gazeti inasema kifaa kipya kuanza kuchezea Arsenal, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti inasema Yanga kujiuliza kwa Coastal leo katika uwanja wa CCM Mkwakwani huko jijini Tanga. Na habari nyingine nasema Tenga ampa neno Karia. Ni gazeti la Habari Leo likiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likisema kuwa Alikiba asema Yanga hawatoki Mkwakwani leo. Hiyo ni Alikiba akipiga mkwara Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine katika gazeti nasema Iwobi amzushia makubwa mrembo India. Na habari nyingine katika gazeti nasema Cardi B na Offset warudiana. Hayo ni kawaida yao, watibuana wanarudiana. Kichana gazeti la Jamvi la Habari lenyewe, tazama gazeti jingine ambalo ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Karia amchokonoa Tundu Lissu, Chadema yaja juu. Na habari nyingine katika gazeti nasema wagosi wa kaya kutibulia Yanga leo. Hili ni swali kwa je, Coastal Union wataweza kuitibulia Yanga leo? Habari nyingine katika gazeti nasema leo ni leo Man City versus Arsenal, kati Dar es Salaam Young Africans wakishuka dimbani huko CCM Mkwakwani jijini Tanga katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Karia hapa kuwabana zaidi wabadhirifu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tottenham yainyuka Newcastle, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine ni ratiba ya ligi kuu Tanzania bara leo ni Dar es Salaam Young Africans ikikaribishwa ikiwa ugenini huko mkoani Tanga katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Ni gazeti la Mtanzania. Na gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti lenyewe ikipambwa na habari kubwa nasema Simba ya Monoma yavuna bilioni 2 kwa kina Okwi, Osemsi aandika rekodi mpya, Jangwani wao kicheko kitupu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na hapa kuna matokeo ya Simba ambapo Simba imefungwa magoli 5-0 wakati JS Saoura yenyewe ikilazimisha sare ya goli 2-2 ugenini kule kwa AS Vita. Lakini kipigo kingine kwa Simba ambacho ameweza kukipata, ikumbuka tu kuwa ni wiki kadhaa tu hivi wanataka kupigwa kipigo cha magoli 5 na AS Vita kule nchini Kongo, na sasa tena huko nchini Misri katika mji wa Alexandria wameweza kuambulia kipigo kingine cha magoli 5-0. Na hata hivyo magoli yote matano yaliweza kufungwa kipindi cha kwanza, na watu walikuwa wakisema kuwa watu wengi walizania kuwa baada ya kupigwa magoli 5 katika kipindi cha kwanza basi yangelifika 10 ama 8 katika kipindi cha pili, ina maana kuwa magoli yangeweza kuongezeka, lakini Simba waliingia kwa mbinu mpya ya kuhakikisha kuwa hawaongezi tena kufunga magoli mengine isipokuwa wao watafute goli la kuweza kufutia machozi. Hata hivyo waliweza kukosa nafasi kadhaa mnamo kipindi cha pili, dakika za mwisho mwisho kabisa kukosa magoli ya wazi ambapo wangeweza angalau hata kupunguza goli moja ama magoli mawili katika kipigo hicho cha magoli 5-0. Wakati Yes Saoura ndio kunaonekana kuwa wao ndio wako chini ama wanaonekana kuwa wao ndio walikuwa wanadogi baada ya Simba kushinda magoli 3-0 nyumbani. Wao wameweza kubadilika sana kwa kutoa sare na Al Ahly na kwenda kutoa sare na AS Vita ambao ndio wababe ama wakali kwa upande wa Simba. Kwa hiyo wale wakali wote wa Simba, yes Saoura yeye ameweza kuwabana. Je, nini kitakachofuata katika mchezo utakaofuata dhidi ya Simba na JS Saoura?
Basi hayo ni maswali ambayo tunajiuliza kwa wale ambao tulikuwa tunaona kwa timu hiyo ni ndogo na inaweza kupigika tu kirahisi, lakini sasa wameweza kubadilika sana. Katika kundi hilo Al Ahly anaongoza kwa pointi 7 katika kundi D. AS Vita wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 4 na Simba wanaendelea kushika nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 3. Je, Saura sasa wamefikisha pointi 2. Mchezo unaofuata ni Februari 9 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba watawakaribisha Al Ahly ambao wameweza kuwafunga 5. Hivyo basi ni nafasi ya Simba kuja angalau kuja kutafuta kuhakikisha kuwa wanapata pointi 3 muhimu katika uwanja wa nyumbani. Habari nyingine katika gazeti nasema mkataba wa Sosha anao Cavani, na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera awajaza upepo ajibu Feitoto. Watoa onyo Coastal, Alikiba afunguka. Na habari nyingine katika gazeti nasema Karia alitibua huko, Fasta aomba radhi. Tottenham yaishusha Man City kibabe EPL. Na TPL leo Jumapili ni Coastal Union versus Yanga saa 10 kamili jioni. Hili ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho na pamba na habari kubwa inayosema noma sana, Arsenal yatumia miezi 18 kusajili timu nzima. Na habari nyingine nasema Spurs yashusha Man City kibabe. Na gazeti la mwisho hapa ni gazeti la Sport Extra Jumapili lenye likipambwa na habari kubwa inasema usajili wa kimkakati, Kakolanya asajili striker Simba, asaini mwaka mmoja na nusu, kuanza kazi na Waarabu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera amtaja Yondani kuimaliza Simba. Simba ya kumbana na kipigo cha aibu huko Misri. Simba ya kumbana na kipigo cha aibu Misri ni baada ya kupokea kipigo kingine cha magoli 5-0. Na maana mechi mbili magoli 10. Habari nyingine katika gazeti nasema Karia awatibua Chadema kisa Lissu. Hilo ni gazeti la Sport Extra. Na habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal Man City ni kivumbi leo EPL. Kabla hatujamaliza basi tazame vile vibonzo katika gazeti hili la Mtanzania ambapo kuna kibonzo cha Wakudata. Wakudata bwana hapa yuko na rafiki yake, yule rafiki anamwambiaje? Nahisi kupagawa kabisa. Wakudata anamjibu anamwambia kwa nini? Jamaa anamwambia biashara zangu zote zimesimama. Jibu sasa la Wakudata anasema sasa si uziwekee stuli zikae. Biashara zimesimama sasa yeye aziwekee stuli zikae. Huyo ndio Wakudata bwana, inapasa apelekwe Mirembe tu, maana yake akili yake inamtosha yeye mwenyewe. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na nikutakie Jumapili njema.